Mtazamaji wa ITV, kivumbi leo. Hapo wanakuja watu.
Ila Lumumba wa Msimbazi. Wewe ushatoka bwana, hebu ushushe hiyo mikono bwana. Wewe nenda kwenu Msimbazi bwana. Nenda bara bwana, hebu chukua mizigo yako bwana, ushatoka bwana.
Acha mimi.
Shusha bwana, ushatoka bwana. Tumewafunga jana, hii ni mtoano.
Tumeshatoka?
Eh. Jana tumewafunga 1-0 ndo mmetoka hivyo.
We, bado. Hamna, tulipewa tu kadi ya njano. Kwani ndio tulikuwa tumetolewa?
Eh, mmeshatoka bwana, acha shida, unanyosha mikono tu, angalia matokeo.
Eh, jamani.
Eh.
Kumeshatolewa.
Umetumwa na nani?
Wewe.
Kule nani Lumumba wa Kongo alikuwa na mwenzi Lumumba. Wewe hapa Lumumba wa Makolo una mwenzi nani?
Sina nalienzi nani? Ni timu letu. Timu letu nalienzi na sitotoka, na nikwambie tu kweli. Hebu subiri. Tumetolewaje tolewaje?
Jana simetoka kutoka toka. Jana mmetoka.
Sababu pale mimi ninachokumbuka tulipewa kadi ya njano.
Ya njano.
Baada ya kucheza nani? Mieleka.
Ile mieleka. Simlitaka mwanze kuwakata miguu. Kumbe ulikuwa unaona.
Wewe hivi unajua mpaka sasa hivi najiuliza hivi timu yetu ni kweli imesajili nani? Kocha wa mpira au kocha wa kina John Cena?
Yule. Yule si mdogo wake John Cena yule.
Yule kocha?
Eh.
Ndio maana niona mtu anaruka flying kick.
Yule ni yeye ndo anawafundisha hivyo mazoezini. Tena ile alikosea. Kwa walivyokuwa wanasema na nili msemaji wenu Ahmed Ally. Kumbe mlifundishwa mwe mnazikatia hapa.
Za shingo. Sio za vichwa. Unajua nilikaa nikaangalia na refa yule ni Mkuria.
Yule refa? Yule si ni nani wa Nyamongo?
Ah, Nyamongo boy. Kwa sababu unajua pale alikuwa hatoi kadi. Mpaka nani Bwana Karia alipiga simu. Wewe watauana ndo akatoa kadi.
Kweli? Shida na nili mimi nicho nyie niwaambie tu mkifungwa msicheze shauri soka.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Eh? Na sehemu yake.
Wewe unajua yule msemo ukiwa unaweza za huku sisi tunaweza za huku. Hata nikibeti, hata kama najua timu yetu inaenda kufungwa, nikiwa nimebeti na soka beti, naipaga timu yetu ya Msimbazi.
Ya kwenu. Unaipa kufungwa au kufunga?
Kushinda. Yaani hata kama naona hapa tunaenda kucheza na Madrid naipa.
Yenyewe.
Waulize soka beti wananijua. Kuna wakati soka beti wananitumiaga message, wewe wanafungwa hawa. Mimi naambia la hasha.
Sawa kabisa.
Na uzuri soka beti pale wana odds mchele.
Naam. Unajua soka beti wanasomesha sasa hivi watoto.
Umeelewa vizuri? Wewe.
Kwa hela zako.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unaipa timu ambayo wenyewe soka beti kabisa wanajua hii haitoboi. Kwa hiyo changamka sasa hivi, sasa hivi tuko kwenye AFCON.
Mimi bora mniue. Yaani mimi ndo Lumumba wa Msimbazi.
Eti?
Yaani tu tunafungwa naipa. Tu tunashinda naipa. Tu tuna draw naipa. Tu hatuchezi naipa.